Tanzania bwana tunao. Lakini ungetumia tu mama, dada kidogo ni nzuri, naomba samaki.
Niletee samaki. Yes.
Sawa, umjui jina, lakini ule utu. Lakini usimuite ile bidhaa kama ndo jina lake kutokana na hiyo. Sawa. Kisamfu kimefanyaje sasa? Jina lake la ubatizo.
Haya ni mastori ya asubuhi.
Dokoa nyama spidi spidi. Unaenda kuilia mbali afu bahati mbaya kumbe ulidokoa ni ngogwe. Kutokana na haraka.
Mastori ya asubuhi ya Regina, John na Mr. High Definition.
We nazi GB.
Madam President hapo.
Masai
Kama kuna siku alikuja na Madam President. We ubuyu. Tubadiliki bwana.
Tuachane na hiyo kitu bwana.
Haikupunguzi chochote kiukweli. Una wala yani haikupunguzii wala haifanyi chochote ambacho kitakuwa cha tofauti unapomuita mtu jina lake. Sawa umjui kwa ubini, lakini ukimuita kaka, dada inakuwa inakaa vizuri kidogo.
Yes. Bana, nimeona kwenye gazeti la Nipashe pia kuna biashara zinaendelea.
business hiyo.
Mtu kanifurahisha kaniandikia ujumbe huko, wewe kiazi.
Umeanza kuitwa leo.
Ujumbe kaandika tu.
Unauza viazi? Unauza viazi?
Hapana.
Maana kuita kiazi
Ujumbe kaandika kwenye
Hizi biashara hizi.
za watu.
Hivi inawezekanaje? Unajua inasikitisha sana hiyo, watoto wanauzwa.
Mambo
Watu wanauzwa kama bidhaa vile.
haramu sana hii.
Inawezekanaje? Hii sio safi, hii chafu.
Hii chafu.
Hii chafu.
Chafu.
Uza biashara, fanya biashara nyingine bwana.
Biashara ziko nyingi.
Biashara ziko nyingi sana.
Alafu pia sababu ya kuuza nayo si yani alo, yani sababu ya kipuuzi unajua.
Na yenyewe ni chafu pia.
Mimi naweza kusema yani sababu ya kipuuzi kabisa yani. Unamchukua mtoto wangu ukamlimishe maidia.
Kwa hiyo wanauzwa ili wakalime.
Wakalime.
Anafanya kazi shambani.
Yaani watu wazima wamejaa huko wanakunywa pombe, wanaelewa, wanalala barabarani.
Piga jembe. Alafu chukua vijana.
Shindwa kuchukua, unachukua vijana wenye nguvu ambao wanaweza wakasoma
Ngoja kwanza nikae pembeni, ngoja kwanza.
Katika sonyo hilo la Madam President.
Nimesikia sonyo lake, sonyo refu hilo utafikiri darasa. Niachane na anayeuza. Mwenye akili timamu unanunua. Unajua tusimwangalie mmoja, tuangalie kwanza wote kwa jicho
Pande zote mbili. Anayeuza na anayenunua.
na anayenunua. Unatoa 30,000 au 25 unamnunua mtu.
Ya 30,000 niliona kwenye gazeti. Wacha nirejee. Wacha nirejee hapa. Wacha nirejee kwenye gazeti la Nipashe pia waliandika. Nipashe wameandika hapa, biashara watoto wauzwa 30,000. Yaani hii ndo bei. Sawa? Wadaiwa kupelekwa kwa wafugaji. Na hicho kitu kingine sasa Regina anakizungumzia pia, na kulima. Afu unajua wakulima na wafugaji wanaendana. Yaani ukulima na ufugaji ni vitu ambavyo mara nyingi huwa vinaendana. Kwa hiyo biashara ya watoto 30,000 mzee. Swali la Madam President amekasirika mpaka sasa hivi hataki kuongea tena.
Yani ingekuwa wanaenda, yani kama wale unakumbuka wale walikuwa wanaenda kupelekwa nje ya nchi. Nao hujui wanaenda kufanya nini.
Watumwa. Watumwa.
Achana na watumwa.
Watoto wale watoto walikuwa wanauzwa, wanatengenezewa.
Si wale ambao baadaye tukaona kwamba kuna hatihati mwingine ndio ile unatolewa viungo.
Yes.
Yaani nilichokuwa nimezungumzia watumwa kwamba kinachofanyika ni kama biashara ya utumwa kipindi kile watu walivyokuwa wanauzwa.
Zamani.
Sasa kwa karne hii alafu mtoto
Miaka hiyo inasikitisha.
That's not good.
Miaka? Ya sio bure ile sonyo la madam. Ile sonyo la madam lile. Nimepigia mstari pale. Alafu ni Mbeya hapo. Ndivyo?
Mbeya imekuwaje? Yaani Mbeya unajua wanatoka watumishi wa Mungu, waimbaji. Alafu wanaenda watatoka wangapi? Si wataisha. Ufuge kabisa, ukishafuga pale ukirudi unakuwa nani? Of course hatukatai watu kufuga, lakini kwa nini umchukue mtoto wa mwenzako? Uzao wako, kwa nini usifanye hiyo kazi ukapata faida ukawasomesha?
Na hii biashara mpaka mtu kumuuza, huenda wengine wanauza ni familia zao.
Yaani wanachukua watoto ambao kama hawa wanakuwa street children, wanasema watoto mtaani, wanawachukua wanaenda wanawauza.
Inawezekana.
Au unakuta mpaka watu wengine sasa wanaweka matanga nyumbani, wameshakula na sherehe ya msiba wakijua mtoto ameshakufa. Kumbe mtoto alichukuliwa hajarudi.
Anaalimishwa.
Angoja kurudi ni kijana mkubwa mjui tena, na kwa sababu ulishasema amepotea. Unajua watu wengine akishapotea unajua amekufa labda au ameenda wapi, inategemea na mtoto alivyokuwa. Kwa sababu sio watoto wote walioko kwenye maeneo ya barabarani tunakutana nao wote hawana wazazi. Huenda wengine wanao, lakini wazazi hawakumbuki tena kwa sababu walitoroka muda mrefu. Au wengine kwani mimi kwanzia nasoma shule ya msingi kuna watu najua mpaka sasa hivi wameshakuwa wababa. Nilikuwa nawafahamu kuanzia nikiwa mdogo. Wao wenyewe walikuwa machokora, sasa hivi ni wakubwa, wanafanya bado wanafanya kazi hiyo hiyo. So it's sometimes wanafanya hivyo, inachukua muda mrefu kuchange. Kwa tukio mpaka wamekamatwa na maana la muda mrefu. Lakini kwenye tukio hilo hilo pia wakakamatwa watu wengine walikuwa wanasafirisha mafuta. Watu mnasema mafuta yamepanda bei.
Mafuta
Kuna wenzenu petroli.
Mafuta ya kula. Ya petroli.
Mnasema yamepanda bei mafuta sijui.
Hata mafuta ya kupikia pia yako juu sana sasa hivi.
Kuna wenzenu sasa wanasafirisha.
Atakula chukuchuku.
Mata watu wawili wanaojihusisha na tuhuma za usafirishaji wa watoto wadogo na kwenda kuwauza, kitu ambacho kinaanza kutuletea taharuki katika mkoa wetu. Ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 2 asubuhi katika kijiji cha Maango kilichoko wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, tulifanikiwa kumkamata Daniel Julius mwenye miaka 21 mkazi wa Nsonga pamoja na Kamungu Julius mkazi wa Rwimba kwa kosa la kuwatumikisha watoto wadogo kwenye kazi mbalimbali. Ni kwamba watuhumiwa hao waliochukua watoto walio katika mazingira magumu na wengine kuwatorosha kutoka kwa wazazi wao na kwenda kuwauza kwa wafugaji kwa shilingi 25,000 mpaka shilingi 30,000 kwa mtoto mmoja aliyefanya kazi za kuchunga mifugo. Baada ya kupata taarifa hizo, polisi walikwenda kwenye kufuatilia kwenye maeneo hayo, tukafanikiwa kupata jumla ya watoto 11 wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 14 na zinaandaliwa hatua kwa ajili ya kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Ndugu zangu, nataka niseme tu kwamba ni kosa baya sana kuiba watoto wenye umri kama huu kwa familia zao bila wazazi wao kuwa na taarifa. Sasa swala la kuwachukua na kwenda kuwatumikisha kazi, wengine wazazi wanakaa wanaweka na matanga nyumbani kwamba mtoto wangu alishapotea, alishakufa. Kwa hiyo sione tu wamepatikana, lakini kuna familia ambazo tayari zilishafanya matanga kwamba mtoto wetu alishakufa siku nyingi. Na wakati askari wakiwa kwenye doria, tulifanikiwa kukamata gari unayoiona mbele ya kituo, ile gari unaiona Kent, lakini pia tukaikuta ikiwa na mafuta ya petroli. Tukio lilitokea tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 8 usiku eneo la Ituta, kata ya Ituta, tarafa ya Iyunga. Gari tulilokamata namba T 422 DKL ikiwa na madumu 100 ya petroli, kila moja ya lita 20, yote lita zake 2000. Huyu bwana tulikamata watu wawili, mmoja anaitwa Medrisa Yohana ana miaka 21, mkazi wa Mbalizi, pamoja na Hussein Nyondo. Tunasema hii sio halali, hakuna nafasi ya kuendesha.